Akatununulie vocha, nikaenda kununua vocha, nilivyorudi wakaniziba na kitambaa.
Ehe. Usoni ulivyokuziba,
Ndio. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea.
eh. Ukaenda nao wapi walivyoziba kitambaa?
Sielewi, nililala.
Ulikuwa unakaa wapi? Kule ulikokwenda mpaka ulikuwa unakula chakula, ulikuwa wanakupa chakula?
Hapana, ni maji tu.
Walikuwa mnakupa maji?
Ndiyo.
Hakuna chakula kunakupa?
Ndiyo.
Kule mlikokwenda kule umelala siku zote hizo, mlikuwa wangapi? Watoto wenzio walikuwepo?
Alikuwepo mmoja.
Alikuwepo mmoja, ndio ulikuwa unashinda naye.
Ndiyo.
Ilikuwa ndani ya nyumba au ilikuwa ni nyumba, ilikuwa ni kitu gani? Labda msituni au wapi?
Bagala.
Ilikuwa pagala. Walipokuja kuchukua kwamba tukurudisha nyumbani, walianzaanzaje?
Sisi tulikuwa tumekaa pale.
Mlikaa pale.
Sasa si neno la mwisho nililosikia kutoka kwao, walikuwa naongea na simu. Akasema kila kiungo kimoja kina bei yake.
Anasema
Kila kiungo kimoja kina bei yake.
Eh.
Ndio tukafunguliana kamba tukafanikiwa kutoka, yule akaenda kivyake. Mimi ndo nikaenda kwa bodaboda nikampa namba ya mama, akaongea na mama.
Mlifungwa kamba?
Yule mwingine kamba alikuwa hajakaa. Sasa yule mmoja yule akafanikiwa kujifungua, yeye hawakumkaza. Ndo nikamuomba akanifungulia, tukafanikiwa kutoroka.
Akakufungulia na wewe.
Kila mtu akapita njia yake. Mimi ndo nikafika sehemu nikakuta kwa baba kuna bodaboda. Ndo nikamtajia namba ya mama, akampigia mama, ndo tukafika hadi
Hapo naweza kuwafahamu hapo. Wapo hapo.
hapa.
Watizame vizuri, watizame vizuri.
Hapa
Walikuwa umri gani? Walikuwa watu wakubwa sana au watu au vijana?
Vijana.
Vijana. Sio kumuuza binadamu awe hela. Tutamalizana, tutauana. Tumia akili yako, ubunifu wako ndio hela. Hii sio biashara binadamu, hata kwa Mungu hakuna biashara ya binadamu.
Sitaacha kusisitiza swala zima la ulinzi wa watoto. Tumeelewa na wamama na wababa? Watoto wenu walindeni. Nyinyi ndio walinzi. Mnaachiwa nyumba, lindeni watoto wenu. Mnawazaa kwa matumbo yenu. Sawa eh? Kwa hiyo musiwatume watoto wenu jioni umbali mrefu. Na vile vile msiwaachie watoto wenu kuwa na marafiki ambao hamuwajui. Usiseme anakaa nyumba hii hapo, anacheza humo humo ndani, pia huwezi jua kuna vitendo gani. Ulinzi wa watoto ni jukumu letu sote. Tumeelewana? Na waombeni sana. Na vile vile mpatapo taarifa hizi za kihalifu, msiache kutoa taarifa, msikae nazo. Msikae nazo ukasema sijui mimi nitaonekana vipi. Hapana. Hakuna mtu yoyote ambaye atakudhuru, maana serikali ina mkono mrefu.
Katoto anakauliza pale, kanasema walikuwa wanauliza kwa chifu kiungo kimoja kiasi gani? Tunashangaa wote, tunashuhudia kwa macho, maana sio kwa siri, sio mambo ya giza, ni mambo ya hadharani, wote tunashuhudia. Kwa huu ni shuhuda wa kila mmoja kwamba jamani, tuchunge familia zetu, wanauzwa viungo. Kumbe mtoto huyu imeshindikana kwa ajili ya bei ya viungo vya mwanadamu. Jamani, dunia imekwisha. Wakina baba, wakina mama, tuombeane. Tunaenda wapi na dunia hii? Jamani, binadamu anauzwa pesa gani hizi?
Sisi akina baba ndio tunaopoteza watoto, sio wakina mama. Sisi wakina baba, kwa sababu unatoka saa 12 unarudi saa 4 ya usiku, huulizi mtoto amekula nini, mama mtoto anaumwa nini, mama mtoto ameshindaje. Wewe ni kitanda tu na kumfokea mke wako. Leo umepika mchicha wakati ulimpa 2000.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.